Sana ukajua wakati ambapo unatafuta mke, wakati ambapo unatafuta mume, elewa, wakati unapotafuta mume, kumbuka unaenda kusaidia. You are not going to find your right. Narudia tena, si unaenda kutafuta haki yako, hapana. Nisikilize, na wewe mwanaume usije ukawa unaoa mke kwa sababu ya hisia za mwili wako. Unaoa mke kwa sababu ya hisia za mwili wako? Hapana. Nilimwambia mtu mmoja hivi, if you cannot control your body while you are young, while you are still single, if you cannot control your body when you are single, hey, just forget it. You cannot control your body when you are married, when you have got a couple. No. There is no way you can control your body when you are married. No. That's impossible. You have to learn how to control your body when you are single. Ndio, lazima ujifunze kutuliza mwili wako wakati uko peke yako, wakati uko mwenyewe, kabla hujaoa, kabla hujaolewa. Kama huwezi kucontrol mwili wako kabla, huwezi kucontrol hisia zako before uolewe, before uoe. Remember, and not me, that hakuna njia, there is no way you can control your body after marriage. No, haitawezekana. Maana kwanza hapa ndo umejua, nasema hivi, unisamehe, utamu wa tendo la ndoa. So how can you control? Very sorry my bro. Narudia, kama huwezi kuudhibiti mwili wako wakati uko mwenyewe, hutaweza kuudhibiti hata ukioa. So, maana kijana mmoja leo kuniambia, bana, mimi bana kuokoka subiri nioe kwanza, maana nikiokoka kabla sijaoa na kudanganya, namdanganya Mungu. Nikamwambia aliyekuambia watu wakiokoka hawaoi nani? Sema unajua sitaweza kutulia na nini na nini. Nikamwambia kwa hiyo unadhani ukioa utatulia? Akaniambia ndio. Nikamwambia nisikilize. Neno michepuko mmetoa wapi? Ndio, kama kuoa ndio kutuliza mwili, mwili unatulia, yaani kwamba hautakuwa na shida kwa sababu mahitaji ya mwili yako hapa, mke yuko hapa, si ndio? Sasa michepuko inatoka wapi? Mbona kila siku ndoa zina makelele kwa sababu ya michepuko? Zinatoka, hiyo michepuko inatoka wapi? Michepuko inatoka wapi? Kama ni kweli, narudia tena, vijana, guys, men, gentlemen, kama huwezi, if you cannot control your body now, you cannot control your body when you marry Mary. When you marry Anna, hey, you will never succeed to control your body. You will never succeed. You will never prosper. You know what? Sikia, watu wanajifunza kabla hawajaingia kwenye kazi. Huwezi kwenda kujifunzia kazi. Kama tunaelewana. So, mwanamke haukuumbwa ili kutuliza hisia za mwanaume. Na wewe mwanaume usioe mke kwa sababu unaenda kutuliziwa mwili wako. No, hapana, sio kweli. Hiyo haiko hivyo na haipaswi kuwa hivyo. Sio kusudi la Mungu hilo. Yesu na atusaidie sana. Sasa kuna mambo mengi yamegeuka sasa hivi, tutayaangalia kule mbele baadaye. Lakini ni muhimu sana hiyo ukajua. Naomba ushike vizuri hii mstari wa 21.